Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Bahati, akiwa tu katika shughuli zake za kupromote kazi zake kule Kisii, ameweza kupatana na mafans ambao pia waliweza tu kuweza kumvamia ama kuweza kumconfront msanii Bahati, kitu ambacho pia inaonekana kimeweza kumkasirisha zaidi msanii Bahati na kupost ile video pale katika social media akiwa tu ana promote shughuli zake kule Kisii. Mafans wengi tu zaidi waliweza kumconfront kuhusiana na story ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika social media kuhusiana na mamake mzazi, kitu ambacho pia inaonyesha katika video fulani msanii Bahati aliweza kuwajibu kwa ukali zaidi, kwa sababu watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimuuliza msanii Bahati kuhusiana na yeye kuweza kufanya DNA na mtu ambaye pia aliweza kujitokeza pale katika social media, na msanii Bahati anaonekana katika hiyo video akiwa mkali zaidi akijibu mafans kwake akisema kwamba hajui kitu chochote kuhusiana tu na huyo mtu ambaye pia alikuwa na trend pale katika social media, kwa sababu mara ya kwanza watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria labda ni script ambao pia msanii Bahati ameweza kuichora mwenyewe, lakini aliweza kanusha akasema tu kwamba hajui issue yoyote kuhusiana na hiyo issue nzima ya mwanadada fulani kuweza kujitokeza kusema yeye ni mamake, akisema mamake tayari alikuwa tu ameweza kumzika kitambo, na ndio maana tu mafans wake wamekuwa tu wakimconfront pale katika social media, na baada tu yeye kuweza kwenda kwa ground akipromote kazi yake, basi wakaamua kuweza kwenda kumuuliza kitu ambacho pia kimeweza kumkasirisha msanii Bahati na kuweza kusema tu ya kwamba hata kutokea hiyo story haiweze kutoka, yeye mwenyewe tu hajakuwa concerned kabisa ama hajafuatilia kwa karibu kabisa, kwa sababu tayari alienda vacation na watoto wake akaweza kurudi na akakuta tayari hiyo story imeweza kupotea pale katika social media, na watu ambao pia wanajaribu kusukuma issue zima ya DNA ni kitu ambacho pia itakuwa ngumu sana yeye kuweza kifanya, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa tu amesema kwamba hata brush off hiyo story kabisa, kwa sababu huyo mwanadada amemtafuta more than 5 years, lakini inaonekana msanii Bahati ameweza kuwa mkali kabisa kuhusiana na hiyo issue zima, ama kuweza kuulizwa mwanadada kuhusiana na huyo mwanadada ambaye pia aliweza kusema ni mama yake mzazi ambaye pia aliweza kumweka katika children's home karibu 25 years ago, kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi sana pale katika social media, kitu ambacho pia kiliweza kumfanya Bahati akaweza kutoa comments zake na kuweza kusema tu ya kwamba this time round yeye ni king of kiki, lakini hii ya hivi majuzi haikuwa ndani, hakuwa ndani kabisa, lakini ni kitu ambacho pia tayari kiliweza kuingia mjini kabisa, na huyo mwanadada akaweza kutrend pale katika social media. Ndio maana tu mafans wa kwake wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na hiyo issue zima, ambayo pia inaonekana kana kwamba tu inachanganisha kazi zake ambazo pia anazifanya kule nje, na huyo mwanadada ambao pia mafans wa kwake wanamuulizia ukaribu zaidi. Sijui maoni yako ni yapi kulingana na hiyo issue zima katika Udaku 254, na upatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.